Twende staili hiyo Mchome, staili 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 hiyo Mchome.
Anarudia kile kile, anarudia kile kile ambacho
Mchome nafurahi sana Mchome.
Mchome, kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na kocha wenu, hasa kipindi cha kwanza timu haichezi vizuri. Unazungumziaje?
Kocha wetu nani?
Romain Folz.
Romain Folz ni kocha wetu.
Kocha wa Yanga.
Kocha wa Yanga bana. Unauliza wewe.
Njoo kwanza na hii.
Amemwandishi.
Wewe Mchome maliza kwanza, utaka semaje?
Akasema kocha wa Yanga sio kocha wenu. Mimi ni Yanga. Mwandishi unanizalilisha.
Simba.
Jamani mmekaa
Zungumzia swali. Zungumzia swali.
Ngoja niwaambie kitu kimoja. Romain Folz.
Ndio.
Romain Folz.
Ndio.
Ya Amibi. Romain Folz ni aina ya kocha ambaye kila klabu Tanzania anatamani kuwa naye kwa sababu ni kocha ambaye hana pressure.
Mpira moja ndani kule. Oh! Azizi Andabwile anarudia kile kile ambacho alikifanya kule Luanda, Angola. Ilianzwa kona, akaenda juu akajitwisha, ngoma ikazama ndani, hakuwa na nafasi yoyote Agustinho Kalunga kufanya chochote. Chuma ya pili hiyo, akashangilia kwa staili ile ile ambayo alistahili na alionyesha pale Luanda, Angola.
Tumeshinda kule goli moja, hapa tayari moyo uko mkononi. Sio, unanielewa? Simba tuna uhakika wa kufuzu kwa sababu timu ina flow. Ndio maana mashabiki wa Simba wanapigaga simu, ndio Mchome. Hawa mashabiki wa Yanga wana akili kweli? Nauliza kwa nini? Wanaambia ni timu yao inavyocheza, timu inavyoflow, matokeo wanayoyapata na bado wanalalamika. Sisi tunavyocheza lakini bado tunajipa imani. Sio, unanielewa? Kwa unakuja kugundua kwamba kiasi gani mashabiki wa Yanga inabidi watulize, watulie, kocha wamepata bahati. Tena wasimtoe kwenye mfumo. Huu mfumo home and away anashinda. Unamkosoa kocha kwa kipi? Sisi tunashindaga kagoli kamoja kaekaeka. Simba tumefuzu hadi kwa penati. Shirikisho. Heka heka ubaya ubwela. Lakini mtu anapiga goli tatu, anakuja home anapiga goli mbili, ana clean sheet, unasema kocha hafai, una sababu zako binafsi.
Mimi namwamini, ni kocha mzuri, amepita sehemu nyingi, mzoefu, ana uzoefu wa kwenda nchi nyingi, kafundisha timu nyingi, hata kama nyingine alikuwa msaidizi, lakini bado wampe muda Yanga kwamba kitu muhimu kwamba anashinda mechi.
Kufurahisha ni nini Mchome?
Bana, tuko na mzee wa VAR, Young Africans dhidi ya Wiliete imemalizia kwa goli 2-0. Kwanza game ilikuwaje? Watu walalamika pira gili, pira makande.
Unajua kwanza niwaambie tu. Sasa hivi mambo yashabadilika. Wachambuzi wamekuwa washabiki, washabiki wamekuwa wachambuzi. Kwa mambo ni mvurugano. Yaani ukimsikiza mchambuzi unamwona kama shabiki. Sio, unanielewa? Ukimsikiza shabiki unamwona kama mchambuzi. Lakini kiukweli Romain Folz ni kocha wa miaka ya mbele. Brother, unajua wananchi ni wageni wa haya mashindano. Na ndio maana walikuwa wanatolewa hatua za awali awali tu. Kwa sababu walikuwa hawaendi kucheza kimbinu. Sasa huyu kocha kaja akawaonyesha kwamba klabu bingwa inachezwaje. Home and away, magoli matano, clean sheet, alama zake za kwenda hatua inayofuata kibindoni katembea. Hana mambo mengi.
Lakini mpira wanasema sio Yanga hii ambayo imezoeleka miaka yote.
Yaani wewe niambie, hiyo Yanga iliyozoeleka imeleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Klabu bingwa always inachezwa hivi. Nakupa mfano. Simba mwaka jana tumecheza vibaya afu tumeenda kucheza finali. Sasa kikubwa ni kipi? Ucheze vibaya upate matokeo au ucheze vizuri upate matokeo? Yanga anacheza vizuri, sema watu wanampangia kocha kikosi. Kocha ana apply mfumo kutokana na wapinzani wanavyokuja.
Rotation ya Yanga kwenye kikosi ina faida yote.
Ina faida kwa sababu Yanga always, mimi Yanga nilioizoea inashinda magoli kipindi cha pili. Yaani Yanga toka misimu minne iliyopita, kipindi cha kwanza na kuchosha, kipindi cha pili kutilia watu wa kufunga. Unaona kiasi gani mwalimu ameingia mule mule kwenye mfumo wa Yanga. Zile goli 7, goli 8 kwenye second nani preliminary round. Vilabu vinabadilika. Sio kila mwaka utakutana na Zolan. Hawa hapa ndio tunaambiwa ni wa Brazil. Wa Brazil kibao waliete. Kwa kitendo cha Yanga home and away kutengeneza goli 5 ni heshima.
Ukiangalia Azizi Andabwile nyota inawaka kila siku.
Azizi Andabwile kiukweli ni kipaji ambacho kilikuwa kinapotea gizani. Huyu kocha akaona kipaji cha Azizi Andabwile ya kocha kuja kafua kipaji, amekuwa ni mtu mwenye msaada sana kwa timu ya Yanga. Mimi kiukweli kama Mtanzania nawapongeza kwa kazi nzuri wanaoifanya Young Africans. Siku moja watafikisha nchi ya ahadi.
Asiyefaa kafaa Andy Bobo Boyeli. Kwanza ni striker wa namna gani ameingia na kubadilisha muonekano?
Yaani Andy Boyeli ni aina ya forward ambaye naamini Yanga walikuwa wanamhitaji. Na Kiukweli Andy Boyeli anaenda kuchukua nafasi ya Dube 100%.
Kwa nini?
Kwa sababu Dube ameendeleza alivyokifanya mwaka jana, anakifanya mwaka huu. Sasa Yanga nadhani ilikuwa inahitaji mchezaji mwingine mwenye ladha tofauti. Ndio maana wamempata Andy Boyeli, amekuja kuleta kitu kipya. Kiusomi zaidi, yule ni standing striker. Yanga walikuwa wanahitaji forward kama yule anakaa kwenye maeneo, anaposesi, anatoa assist, anafunga. Andy Boyeli kiukweli namuona ni kaliba ya Mayele alivyokuwa anacheza.
Sawa, ukimwangalia kuwasaidia Yanga kiasi gani, kwa sababu yeye na Pacome wameonekana vile wanapata partnership nzuri.
Ile ndio first 11 ya Yanga. Boyeli lazima asimame pale mbele. Sema kocha anachokifanya ni kwamba ratiba iko tight. Lazima apumzishwe wachezaji kwa niaba ya mchezo ujao, kwa sababu kocha anaisoma timu mwanzo mwisho. Afu anajua ataianzishia hapa, ataimalizia pale. Na ndio maana unaona kabisa Boyeli leo hajaanza, kaingia dakika za jioni kaenda kusababisha goli. Baada ya Boyeli kuingia unaona kabisa mpira ubadilike. Ina maana yule kocha anaweka kikosi cha kwanza, afu anaangalia mpinzani unakujaje, anafanya sabu ya kuja kumaliza.
Yanga hii sasa ya msimu huu unaiona ikifika mbali zaidi kwenye michuano ya kimataifa?
Yaani kama itaendelea kucheza hivi home and away goli 5. Brother, kama unaikosoa ni wewe una sababu zako. Kwa sababu angalia sisi ubaya ubwela tumeshinda kule goli moja, hapa tayari moyo uko mkononi. Sio, unanielewa? Simba tuna uhakika wa kufuzu kwa sababu timu ina flow. Yaani maana mashabiki wa Simba wanapigaga simu, hivi Mchome. Hawa mashabiki wa Yanga wana akili kweli? Nauliza kwa nini? Wanaambia ni timu yao inavyocheza, timu inavyoflow, matokeo wanayoyapata na bado wanalalamika. Sisi tunavyocheza lakini bado tunajipa imani. Sio, unanielewa? Kwa unakuja kugundua kwamba kiasi gani mashabiki wa Yanga inabidi watulize, watulie, kocha wamepata bahati. Tena wasimtoe kwenye mfumo. Huu mfumo anaokuja nao kocha wa mbele atawafikisha nchi yake.
Mfumo umekubali?
Mfumo umetiki blaza. Mfumo kutiki ni kupata matokeo. Hizi ni mechi za klabu bingwa. Sio matamasha ya kuonesha show game, sio vidari mtu kamchukua kageuka, sio muda wake. Hizi ni mechi za klabu bingwa, tia magoli, chukua kama ni alama tatu ondoka nazo, kama ni mechi za kufuzu fuzu. Wewe ndio kocha mkubwa blaza.
Wanaosema kwamba Yanga waangalie kocha mwingine.
Hao ni wachambuzi mashabiki. Sasa hivi mambo yamebadilika. Kuna wachambuzi mashabiki, alafu kuna mashabiki wamekuwa wachambuzi. Kwa wanaojua mpira wanaushabikia, wanaoshabikia wamekuwa wanaojua. Kwa mambo yamekuwa mvurugano. Mimi nachowaambia kitu kimoja. Romain Folz ni kocha ambaye hana mbwembwe. Hana mchezaji mkubwa, hana mchezaji mdogo. Kila mtu ana haki ya kucheza kwa sababu amesajiliwa. Na ukiangalia usajili wa Yanga unalipa, ni usajili bora kabisa. Na ndio maana wanaopata nafasi wanaitumia vizuri.
Sawa, ukiangalia amekuwa na utaratibu wa kuingiza vijana wadogo. Leo tumemwona Offen Chikola na Edmund John. Tuanze kwa upande wa Chikola, performance wise umeiona?
Always Chikola anacheza vizuri kwa sababu ametoka timu ndogo kuja timu kubwa, yaani kutoka Tabora kuja Yanga na kiwango anachokionyesha amekomaa. Nadhani ni swala la muda, tuendelee kumpa nafasi zaidi ili aendelee kutengeneza match fitness. Ndio kocha anachokifanya. Kila mchezaji awe na match fitness. Itafikia moment kocha anahitaji kufanya sabu. Akiangalia pale kwenye benchi wamesheni wachezaji, ananyosha tu kidole, anainuka yoyote na kuja kufanya vizuri. Ndio sabu za Yanga anazotaka kufanya sasa hivi.
Edmund John
Kama kawaida, mwendelezo, winga hatari, winga machachari. Yaani ni winga ambaye akiingia tu upande wako kazi unaona. Unaona baada ya kuingia kutoka Max kuingia Edmund John mpira umebadilika. Kwa sababu gani? Hawa wachezaji wana asili ya kuzoea kwamba huyu Max anacheza hivi. Ushanielewa? Nadhani hata wa makocha labda kuna kitu mashabiki hawajui. Hawa makocha wana asili ya kudownload video za mechi. Wanaangalia aina ya uchezaji kwamba huyu anachezaje, huyu anachezaje. Na ndio maana makocha wengi wanabadili mifumo. Ushanielewa? Leo wameanza Pacome, kesho utakutana kaanza Dumbia. Kwamba uliangalia mechi ya Pacome, umemkariri Pacome, amekuja Dumbia. Bado mechi kocha anashinda. Kwa hiyo mimi naomba washabiki wawe watulivu, mpira mzuri unaonekana, magoli yanapatikana, kila mmoja anatoka anafurahi.
Sasa mwaka huu tutegemee kombe la Afrika pengine.
Uhakika, yani kama Yanga watamvumilia Romain Folz, kombe la Afrika linakuja, why not? Kwa sababu usajili anao. Kila mchezaji anaingia ni wa moto. Wewe una sababu gani kocha ya kujitetea kwamba umekosa ubingwa wa Afrika? Yaani utawaambia nini wananchi kwamba nimekosa ubingwa wa Afrika? Kwa sababu kuna mechi zingine inabidi wanaingia wote full mkoba. Hizi ni hatua za raundi ya kwanza, ndio maana unaona kocha anaanzisha huyu, anaanzisha bado timu inashinda. Lakini kuna moment utamwona Pacome ndani, utamwona Dumbia ndani, utamwona Duke, utamwona Mzize, utamwona Chikola, utamwona Ikua, wote full nga nga nga. Lakini hichi kipindi bado wachezaji wote wana hamu ya kuonyesha walichonacho. Kocha anachokifanya right kwa upande wako.
Mchome, kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na kocha wenu, hasa kipindi cha kwanza timu haichezi vizuri. Unazungumziaje?
Kocha wetu nani?
Romain Folz.
Romain Folz ni kocha wetu.
Kocha wa Yanga.
Kocha wa Yanga bana. Uniulize wewe huko.
Wewe unataka semeje kwanza? Njoo kwanza na hili.
Amemwandishi
Wewe Mchome maliza kwanza, unataka semeje?
Akisema kocha wa Yanga sio kocha wenu. Mimi ni Yanga.
Mwandishi unanizalilisha.
Wewe ni Simba. Wewe ni Simba. Ah, sawa.
Jamani nadhalilishwa, mmekaa kimya.
Zungumzia hilo swali, zungumzia hilo swali. Zungumzia hilo swali.
Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Zungumzia hilo swali.
Sasa we mjibu kutoka na swali, mjibu kutoka na swali.
Okay, iko hivi. Romain Folz.
Ndio.
Romain Folz.
Ndio.
Ya, Amibi. Romain Folz ni aina ya kocha ambaye kila klabu Tanzania anatamani kuwa naye kwa sababu ni kocha ambaye hana pressure. Umeelewa? Anaamini katika maamuzi yake. Na katika mechi alizoanzisha, nikumbushe mwandishi, mechi aliyoruhusu goli zaidi ya mechi ya Rayon Sport. Sasa ile goli limeandikwa Andabwile.
Lakini anazungumza sana, minong'ono imekuwa mingi sana.
Ndugu yangu, nimekwambia labda umechelewa.
Kuhusiana na yeye.
Sasa hivi wachambuzi wamekuwa mashabiki, mashabiki wamekuwa wachambuzi. Kila mmoja sasa hivi anajua mpira. Sisi tunaojua mpira tunamuona kocha katika mwaka wa mbele, unamuona kabisa huyu ana faida, kwa sababu kama kocha katika mechi tano hajaruhusu kupoteza mchezo wowote.
Mashabiki wamekuwa wachache uwanjani. Mashabiki wamekuwa wachache uwanjani.
Kila game anaoingia goli mbili tatu, goli mbili tatu, unamlaumu kwa kipi?
Hiki kitendo cha mashabiki kutokuwa wengi kwa upande wa Yanga hivi leo unazungumziaje?
Ni kawaida, hata Simba tulikuwa wachache, huku ni mbali. Taifa ni mbali. Sema hao wanaoleta huku mechi wanaangalia advantage nyingine. Unajua Yanga hawakonsani sana na mapato, wanaangalia uwanja ni mkubwa kiasi gani. Je, tukiweka wachezaji hapa wanakuwa na usalama kiasi gani? Unajua uwanja wa KMC sio mzuri sana, ni rahisi mchezaji kupata majeraha. Kwa kiwanja kama hichi chenye nyasi original kizuri kabisa, kipana, tuna apply mifumo yako inakubali.
Kwa performance hii ya Young Africans unaionaje kwa siku za mbeleni?
Mimi kwanza Yanga kuiona saizi sijaiona. Mimi Yanga naiwazia fainali kwa kweli.
Fainali ipi?
Si Afrika.
Klabu bingwa.
Yaani una mchezaji kama Dumbia, una Ekua, una Pacome, una Maxi, una Edmund John. Wewe unawazia Yanga raundi ya kwanza hii? Mwandishi, unajua mpira kweli? Au ndio nyewe Mangungu anawaambia mfanye research. Mnafanya research kweli?
Naujua, ndio maana nazungumzia, naujua.
Mwanangu, sikiza nikwambie kuna levels. Hebu mweke Yanga, umpe na heshima. Kwanza ni bingwa mara 4 mfululizo. Ametukanda mara 5 Simba mfululizo. Sio timu ya kawaida. Hivi vilabu vya hatua ya awali awali, kama ingekuwa Yanga anataka kuishia makundi, asingesajili hao wachezaji wote. Mwa mabilioni ya hela. Yanga target yake ni kombe la Afrika msimu huu.
Maana yake asipoleta kombe tumdai.
Chokoze pia kwenye suti akimaliza.
Yaani mimi kocha Romain Folz muuliza una sababu gani ya kushindwa kuleta kombe? Kwa sababu mna kila kitu, una kila kitu mkononi.
Akimaliza mchokoze kwenye suti yake.
Kwa nini usilete kombe la Afrika? Hapo ameshamuuliza.
Akimaliza bwana umependeza.
Lakini kwa hapa home and away anashinda. Unamkosoa kocha kwa kipi? Sisi tunashindaga kagoli kamoja kaekaeka. Simba tumefuzu hadi kwa penati.
Eh?
Shirikisho. Heka heka ubaya ubwela. Lakini mtu anapiga goli tatu, anakuja home anapiga goli mbili, ana clean sheet, unasema kocha hafai, una sababu zako binafsi.
Ah. Ndio.
Lakini sisi watu wa mpira tunakuona wewe hujui.
E bwana, kwanza hongera sana, umependeza, suti safi kabisa.
Kawaida.
Kuna staili ambayo ulikuwa unacheza ya Andabwile. Hebu tunataka na suti yako tucheze na Andabwile.
Ile staili ya umu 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 hatari.
Ehe.
Jamani waandishi mnasoma nasogeza.
Eh.
Uliza uliza.
Moja, mipira ya hewani minne umeshinda miwili. Kwa nini asiwe man of the match? Mimi na wewe tunajiuliza kwa nini asiwe man of the match?
Kwa nini?
Haiwezi, hakuna kisingi, lazima kwangu mimi anafaa kuwa man of the match.
Yes.
Sijui kwa wengine. Na nilitoka huko nyumbani kwa sababu ya kuja kumwangalia yeye.
Yes.
Yes.
Unaona akienda kumechi na Kagoma timu taifa? Kwa namna, kwa tabia zake anavyocheza na ukimwangalia Kagoma pia.
Ni kila mwalimu ana mfumo wake na kila mwalimu anahitaji mchezaji kwa matumizi yake. Kagoma na Azizi wote ni namba 6. Inategemea na mwalimu anakutana nani na kitu gani ambacho anakihitaji. Kuna mechi unaweza kumtumia mtu fulani au kuna mechi unaweza kuwatumia wote wawili. Inategemea na mwalimu kitu gani anahitaji kutoka katika hao wachezaji kwenye hiyo mechi.
Asante.
Kwa jinsi ulivyoangalia Young Africans, mwalimu Romain Folz ataendelea kuishi mpaka Christmas.
Nilisema juzi, kwa sasa mwalimu yeyote anapokuja mpya kwenye timu kubwa, kitu cha kwanza anachokiangalia pointi tatu muhimu, ushindi. Alafu taratibu yale makosa yanaonekana, anarudi mazoezini kurekebisha kidogo kidogo. Timu haiwezi mwalimu akaja leo, kesho ikaonekana imecheza vibaya, kesho kutwa ikacheza vizuri. Hapana, timu haiwezi. Timu ni wachezaji, wachezaji lazima wakae pamoja ili wacheze waweze kuelewana. Kuna movement, kuna mikimbio, kila kitu lazima tujue hivyo. Alafu hii timu Kila ukiona inazidi kubadilika kila siku. Hakuna siku, hakuna hata mechi moja ambayo kikosi kilichoanza na hiki kikaanza hicho hicho. Kwa mwalimu anajaribu kutafuta first 11 yake. Na kila mwalimu ana mipango yake. Wewe unaweza kumuona Max ana deserve kwa sehemu fulani, mwalimu kumbe anaamini Chikola anaweza kaa sehemu fulani. Kwa kila mwalimu ana mfumo wake. Mimi namwamini, ni kocha mzuri, amepita sehemu nyingi, mzoefu, ana uzoefu wa kwenda nchi nyingi, kafundisha timu nyingi, hata kama nyingine alikuwa msaidizi, lakini bado wampe muda Yanga kwamba kitu muhimu kwamba anashinda mechi.
Vipi kuhusiana na Wiliete FC jinsi ambavyo umeona?
Wiliete bado ni Wiliete bado.
Ah, time imeshaisha.
Mashabiki wa mpira pengine labda wanachokaa wao wanavuta tu tasbihi na kusali rozari, siku moja Romain Folz apoteze mechi ili waje waseme tulisema. Sikiliza, hakuna timu yoyote duniani ambayo haiwezi kupoteza, hakuna mwalimu yoyote ambaye hawezi kupoteza mechi, lakini tuangalie kinachohitajika nini kwenye mechi husika. Mpira ni magoli, mpira sio kucheza vizuri. Kwa mfano leo ukisema sisi tumecheza vibaya, ina maana wale wamecheza vizuri au nao wamecheza vibaya?
Wote sawa.
Kwa wote tumecheza vibaya
kawaida.
Kwa kila tukicheza vizuri na wajecheza vizuri. Mwisho wa siku unaporudi nyumbani kama wewe shabiki wa Yanga unaulizwa labda na mtu wako ngapi ngapi, utasema wale wamecheza vizuri,
wale wamecheza vibaya.
Mpira ni magoli. Kwa hiyo shabiki yoyote wa mpira, hasa mashabiki wenzangu wa Dar es Salaam Young Africans, tusiingie kwenye mtego. Wenzetu hawa nguvu mbili, wao hawajapata kombe, hawajashinda kwenye mechi sita mfululizo, lakini wanafurahia kwenye kuskani jezi tu. Yaani mtu kuskani jezi tu anafurahia. Sasa siku ikitokea wametufunga watafanyaje? Kwa hiyo tutoke kwenye mitego hiyo, tuipende timu yetu, tuichangie timu yetu kwa maana ya kukata kadi za wanachama na tulipie, ili uwe mwana Yanga kamili. Usikae kwenye mitandao mitandao, kwa sababu bando lako labda umekaa kwenye wifi unachati ujinga ujinga. Wewe kama shabiki na mwanachama wa Yanga, uwe mwanachama, ulipie kadi yako ya wanachama na uache maneno maneno. Hayo maneno maneno ni upande wa pili kwa nguvu mbili na timu nyingine, lakini sisi Yanga ni watulivu, tunakaa tunaangalia soka, matokeo kila siku, yani kila siku, yani sisi Yanga mboga mbaya kuku. Yaani kuku kwetu sisi ndio mboga mbaya, kwa sababu kila siku la tu. Sasa pengine kuna baadhi hawa unaoita wewe mashabiki wanataka siku wapate ziki. Unajua ukiwa unapata lao unapata lao unapata lao, wanatamani siku moja upate shida. Naamini hao baadhi ya mashabiki hao wanatamani siku waone timu inafungwa ili waje kusema kwamba tulisema.
Bwana, shukrani.
Asante sana.